Box. So nikawaambia katika historia ya kanisa, sasa hii Yesu anatutongoza. Anyona, acha nitumie sheng, najua utapotea kidogo. Yesu anatupa mistari. Tupa mistari nikisema unamdanganya. Ah, kwa baba yangu anakuwa na gari, nini nini nini, lakini ukimdanganya, unajua lazima umdanganye msichana ndiye aingie box. Sasa Yesu anatupigia mistari. Kuja, kuja na tunalegalega, lakini tunafanya dhambi. And we are playing hard to get. Msichana yule mzuri, oh, sioni msichana hapa hajaolewa. Msichana mzuri ni yule ambaye akubaliki mara moja. Unakataa, unakatalia nione kama huyu jamaa ako serious. Akishakuwa serious, unaingia box. Ingia box usome kubali ile lovers. Lovers. Tofauti ya friendship na lover. So lover, Yesu sahihi anatutongoza. Alafu anatuambia, unajua nini? Kwa dadi yangu kwa heaven kuna manyumba nyingi. Nani alienda mbinguni akajua akaja kutuambia kama kuna nyumba ama Yesu alitudanganya? Kuna mtu? Kuna mtu hapa duniani anaenda kulala mbinguni anakuja hapa duniani asubuhi? Ni kuelewa, yani tunaahidiwa tu. But tunajua huyu baba wetu anasema ukweli. So ni ukweli kuna nyumba wapi? Heaven. So itafika mahali atuambie sasa, unajua nini? Tunakula tuchips mwitu huku na tuyoga, twende ukajue kwetu. Ndio hata mami yangu akupikie vizuri, ndio ukuwe kama yeye. By the way, mama mkwe anapaswa afundishe huyu mama aliyeolewa hapa kupika, ndio vile alikuwa anapikia baba yake, huyu naye anapikia bwana yake. Ama sivyo kunaenda? So Yesu tukasoma John 14. Msifadhaike mioyoni mwenu. So ni huyu chali anaambia huyu dem, take it easy, easy, easy. Mbona worry? Heaven kwa dadi yangu na mambo mengi. Sasa ndio tutaenda wapi? Mbinguni. Tukienda mbinguni itakuwa safari ya siku 7. Siku ya kwanza tumefika. Ya pili kuna ile inaitwa tutasafiri kwa siku 6 tukipita katika kila sayari. Siku ya saba tutawasili kwetu. Sabato tutapumzika milele. Get it from me. Hakuna mtu ataingia mbinguni bila kupumzika Sabato. Yeah. So wale ambao duniani hawako wanajua Sabato, God will give them a chance to rest before wafike heaven. Hewani huko kwa sayari. Kwa hiyo maplanet ndio Sabato tuingie wapi? Tuwe ushered in. Tukiingia ushered in, tushaingia box. Sasa tunaanza na consummation of marriage. Yesu anafanya harusi. Sisi ndio bi harusi. Isaiah anasema mume wako ndio mume wako ndio mume wako. Paulo anaongea anasema ya kwamba niliwaonea wivu, wivu mtakatifu. Ni maana niona mnaposwa na mwanaume mwingine na sitaki. Love triangle. Love triangle ni mimi napenda msichana na kuna chali anapenda the same msichana. Tutakuwa marafiki mimi na huyu chali? Hapana, sinamuonea wivu, sitaki aende na yeye. Hata ndoa ni wivu. Wivu mtakatifu. Ukiona mtu akichekeza mke wangu pale na navaa sura ya kazi. Naye pia akiona nichekeza na tusichana huku anavaa sura ya kazi. Maana ni wivu. Lakini huu ni wivu mtakatifu. So Paulo anasema nawaonea wivu, ni Wakolosai, nawaonea wivu, wivu mtakatifu. Nilipoona ya kwamba mnaposwa na mume mwingine. Huyo mume mwingine ni nani?
Shetani.
Shetani. Na Mungu anakuwa na wivu. Hebu soma sheria ya pili. Sheria ya pili. Exodus 20 verse 5. Mungu anakuwa na wivu. Lakini wivu mtakatifu. Kuna wivu mara mbili. Kuna wivu mbaya wa kuonea huyu wivu na kuna wivu mtakatifu. Soma sheria ya pili. Na sasa kisha mniambie simu yangu imeisha moto. Haya, soma.
Inasema, usisujudie wala kuitumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Inasema aje? Endelea. Fika hapo. Mungu ni Mungu mwenye Mungu anakuwa na wivu.
Wivu.
Hataki uende na mtu mwingine huko, ataka umwabudu yeye na yeye peke yake. Ni sheria kwanza nasema usiwe na Mungu mwingine ila na kuwa na Mungu mwingine watu waelewani. Kile kitu ambacho unatumia muda mrefu kwa hicho kitu ni Mungu wako.
Watu wangapi wanaabudu simu? Wewe. Mara ile time unakaa kwa simu, ukibrowse, ukichat, Facebook, Instagram, nini nini nini. Na hiyo nakaa kwa Biblia. Kama kukaa kwa simu ni nyingi kushinda Biblia, hiyo simu ni Mungu wako. Wakina mama, kuna kamungu mnaabudu kanaitwa the goddess of beauty. Kama unaweza kaa kwa saluni pale utengeneze nywele for 5 hours. Na kanisa unakaa 3 hours. You are worshiping a god called beauty. Na nikamuka small letter goddess. Inaitwa the beauty industry. Na master hiyo beauty ni goddess Diana. Hamjui Diana, nataka mumjue. Maana nataka mjue Mungu, sijui hawa wengine. Sa goddess, worship by women and men siku hizi. Siku hizi hata mwanaume anakaa kwa kinyozi, anashonwa, anawekwa nini, anapakwa sijui nini nini. Hii dye, siku hizi kuna facial, kuna kuscrub makucha, manicure na pedicure. Manicure na pedicure, makucha apanguzwe, afanyie massage kwa miguu na kichwa asikie mzuri, na afanyie na mwanaume mwenzake mwanamke. Goddess Diana. Ina boom. Hii Njoro ina saluni ngapi? Hii Njoro hii. Zile saluni ziko kwa hii Njoro na makanisa gani nyingi?
Saluni.
Basi. Goddess. Na kesho Sunday, oh leo Saturday na kesho Sunday zitajaa hii pomoni. Sio ikifungwa. Wache ifike Disemba. Disemba. Kila mtu atachukua pesa yake yote kwa saluni. Kwa goddess. Yenye si topic yangu ilikuwa hivi. So back to our topic, umjue Mungu. Wachana na shetani. By the way, ukitaka kujua fake note, sina pesa leo, kama ningekuwa ningeonyesha. Note ya dhao na note ya dhao fake. Unaanza kujua hii fake? No, they change. Ana change, ana change, ana change. Jua the original one. Hii ingine achana nayo. Hata Sabato. Jua Sabato peke yake siku ya saba. Hizi zingine achana nazo kwa sababu they change. Nimalize maana najua saa zimeisha, ndio sasa siku waanze. When you know God. Oh, sijamaliza story yangu ya msichana. Then God, baada ya Yesu kupeleka kwa Baba, watu wakiona nendaka wapi? Honeymoon. Wale wameoa nani hajapelekwa honeymoon? Ukiolewa usipopelekwa honeymoon hiyo sio ndoa. Pelekwa honeymoon. Honeymoon watu wawili tu wamezima masimu, wameenda mahali haijulikani. Atapeleka honeymoon ya 1000 years. Soma Revelation 20. Honeymoon ya 1000 years. 1000 years honeymoon. Honeymoon mtu peleka huko kwenye hajaenda. By the way, wiki ijayo nitapeleka mke wangu honeymoon. Ukiona tarehe 4 mwezi wa 7. Tutapeleka honeymoon, na sitawaambia ni wapi. Hata sijamwambia ni surprise. Na watu hebu kuja nguo tuende. Surprise. Soma.
20.
20.
Nianzie
1.
Nasema, kisha nikamwona malaika mmoja anashuka kutoka mbinguni akiwa na ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake.
Endelea.
Akalikamata lile joka, nyoka wa kale, yaani Ibilisi au Shetani, akalifunga kwa muda wa miaka 1000.
Ndio. Endelea.
Malaika akalitupa kuzimu, akaufunga mlango na kuingilia huko na kutia
Uka kidogo.
Ziwa hilo la moto ndilo kifo cha pili. Mtu yeyote ambaye jina lake halikupatikana limeandikwa katika kitabu cha uhai alitupwa katika ziwa la moto.
Ika. Kuna mumeona honeymoon hapo? Hamkuona? Wacha nionyeshe honeymoon iko aje. Ametutongoza hii dunia. Ametupeleka kwa Baba. Tumekubaliwa na Baba. Honeymoon. Honeymoon mahali ambapo unazima simu ndio nimwambia ili mtu mwingine yote asifanye nini? Asiwa disturb. Nani anatushambulia siku hizi anatudisturb?
Shetani.
So Yesu anamfunga shetani mnyororo. Kwanza dhania usisumbue hii bibi yangu niko naye honeymoon. Mwenye. Umesikia? For how long?
1000 years.
Then after 1000 years, shetani anafunguliwa kidogo tu. Anataka kutoka tumstari. Anaambiwa nacheza sana. Nitongoze bibi. Nipeleke kwa baba. Akubaliwe. Nimuoe. Au natuma mistari. Akauawa.
Alafu nini? 21 verse 1. 21 verse 1. Ndio tumalize na hiyo. Sorry, nimesema nitamaliza na simalizi. Ni vile mjaniambia hata saa ngapi zimeisha. What's the time by your chronometer? Nilikuwa namaliza half quarter past. What's the time? Eh? Oh, niko na dakika kama 7. Soma 1 21 verse 1.
Kisha nikaona mbingu mpya
Hey! Endelea.
na dunia mpya. Mbingu ile ya kwanza
Imeisha.
na dunia ile ya kwanza vilikuwa vimetoweka, nayo bahari pia haikuwa tena.
Ndio. Ehe.
Nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ikishuka kutoka kwa Mungu mbinguni, ulikuwa umetayarishwa vizuri kama bibi harusi.
Hey. Ndio. Ah, fika hapo. Wametaja bibi harusi? Ama mimi sikusikia vizuri? Baada ya honeymoon, mbingu mpya na nchi mpya. Hapa, by the way, Jehovah's Witness wana kaukweli kidogo. Nisema kidogo. Tutarudi hapa duniani. Lakini shetani alikuwa amemalizwa. Itakuwa imeoshwa na moto. Wapi? Hamtaki kurudi hapa duniani. Wacha niwarudishe duniani. Soma Matthew 5. Matthew 5 verse 5. Ndio utarudi hapa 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 kwa hii dunia hii. Hapa hapa kiwanja ndege. Lakini kwa kiwanja ndege imeoshwa na dhambi na imeoshwa na moto. Soma.
Inasema, heri walio wapole, maana watairithi nchi.
Yes. Heri wapole, maana wataishi, watarithi nini? Nchi gani? Hii. Soma Isaiah 1:19. Isaiah 1:19. Poleni nimeenda haraka lakini mtarudi pole pole baadaye. Haya, 1:19 nasema nini? Isaiah. Isaiah 1:19.
19.
Isema.
Inasema, mkiwa tayari kunitii, mtakula mazao mema ya nchi.
Mkinipenda na kunitii mtakula mema ya nchi. Here and now, by the way, Christians enjoy life. Non-Christians do not. Jana ilikuwa siku ya pombe duniani kote. Mlijua hivyo? Oh, nyinyi mko duniani. Nyinyi mlienda ulimwenguni, sisi tuko duniani. Jana ilikuwa International Day Against Drugs. Tukamarch huku na mapolisi wameondoa mabarabara. Wewe uliona? Polisi, gari zote. Tukamarch. Tukamarch kila mahali dunia yote ya Njoro. Tukaenda mahali. Hamkuweko nyinyi. Nyinyi mkaangi Njoro. Yesterday was International Day Against Drugs. Na walevi. Walevi. Mimi nakuwa mlevi maana mama yangu.